Kinara wa upinzani Raila Odinga ametoa mawaidha makali akitangaza kuwa kuna uwezekano wa kuwa na watu milioni 1 mjini Nairobi ili kuandamana na kuwasiliana na mahakama kati ya hivi karibuni na Rais William Ruto. Odinga akiendesha kongamano la Azimio alimkashifu Rais Ruto kwa kuhujumu uhuru wa mahakama, akiwasilisha wasiwasi mkubwa kuhusu kile anachokiona kama juhudi za kiongozi huyo kuathiri na kudhibiti idara ya mahakama. Odinga aliahidi kuwatayarisha washirika kwa upinzani mkubwa. Alimlaumu Rais Ruto kwa kuongoza nchi kuelekea utawala wa kiimla na hivyo kuongeza tahadhari kuhusu uwezekano wa kusambaratika kwa viwango vya utawala wa wengi. Ujumbe wa kiongozi huyo wa upinzani unakuja moja kwa moja kufuatia kuongezeka kwa mivutano kati ya kiongozi wa mahakama na madai ya kizuizi na juhudi za kufikiria mara mbili juu ya uhuru wa mtendaji wa kisheria. Mapambano ya Odinga yanayohitaji watu milioni 1 yanatazamwa kama maeneo ya nguvu kwa ajili ya kutetea heshima na uhuru wa mfumo wa kisheria. Rais Ruto amelaumiwa kwa kuhujumu idara ya mahakama kupitia njia tofauti, akichora uchambuzi wa shughuli ambazo baadhi wanaona kuwa hatari kwa mgawanyo wa uwezo. Odinga anayejulikana kwa maeneo yenye nguvu katika sifa za haki, amejiweka kama mtu muhimu katika kupinga kile anachokiona kama ukiukaji wa mihimili mikuu ya mfumo wa sheria nyingi. Upinzani mkubwa unaowezekana unashughulikia sekunde muhimu ya kisiasa inayojumuisha wasiwasi uliowekwa ndani ya upinzani kuhusiana na hali ya misingi ya utawala wa wengi nchini Kenya. Ushirikiano wa Azimio wa Odinga unatazamia kuhimiza usaidizi wa umma dhidi ya kile wanachokiona kama kupindukia kwa kiongozi huyo, haswa shirika la Rais Ruto. Huku mazingira ya kisiasa yakiongezeka kutokana na mabadiliko haya ya matukio, nchi inatazama karibu kufahamu jinsi vipengele kati ya upinzani uliochochewa na Raila Odinga na serikali ya uamuzi iliyoongozwa na Rais Ruto itachangiza hatima ya msingi wa umaarufu wa Kenya. Azma ya upinzani kuhifadhi uhuru wa mahakama inadhihirishwa na tishio la maandamano ya milioni ya watu. Nikirejelea chapisho la The Star Kenya, opposition leader Raila Odinga has threatened a million-man protest in Nairobi in solidarity with the judiciary over recent attacks by President Ruto. The Azimio leader, while condemning the president for undermining the judiciary, he threatened to rally supporters to protest what he termed as an attempt by the executive to capture the judiciary. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.